Nimefika hapa kuanzisha chuo kikuu ya Transmara ambaye itaitwa campus yake Johana Ng'eno na University ya Emurua Dikirr. Sawa sawa. Na hapa nimekuja na bilioni 1,200,000. Hapa tunajenga tuition block, tunajenga mahali ya watoto kusoma, tunajenga laboratory, tunajenga administration block, na vile vile tutajenga hostels ya watoto wetu wa university ya hapa Emurua Dikirr. Nyinyi mnanielewa jameni? Tuendelee ama tuendelee? Ndio mimi nimefika hapa leo kwa sababu ya mambo ya maendeleo ya sehemu hii. Hii soko, mimi nilikubaliana na nyinyi watu wa Emurua Dikirr ya kwamba wakati ninapanga mambo ya Kenya, tunapanga mambo ya Kenya na sehemu zote za taifa letu la Kenya. Leo mimi nimekuja hapa, hii soko iko tayari, na mimi nataka ni hand over hii soko ndio wafanyabiashara wa hapa waanze kufanyia biashara hii soko kuanzia next week. Nyinyi wafanyabiashara mko tayari? Mimi nasema hivi, saa ile wafanyabiashara ambao wanafanya barabara huko, wanafanya sehemu mbalimbali, sasa mko na mahali pazuri pa kufanya biashara yenu. Na mimi nimesema ya kwamba wale wafanyabiashara wanakuja kuingia hapa ndani, mimi nitawaongezea pesa ya stock. Nyinyi watu wa Emurua Dikirr ni watu wazuri. Mimi nataka nishukuru nyinyi kwa heshima yenu. Mlinipatia mjumbe wa UDA. Mimi nasema asante sana. Si ndio? Na mimi nashukuru hawa vijana. Huyu mheshimiwa Dollar Line, mimi nasema asante sana wewe kwa kupata nafasi ya kuongoza hawa watu wa Emurua Dikirr. Hata yule kijana mulishindana na yeye, huyu Blue, mimi namshukuru pia huyu kijana kwa sababu baada ya mashindano ya nomination ya UDA hakuenda kumangamanga mahali ingine, alisema atangojea. Si namna hiyo? Lakini mimi sasa nataka niseme hivi, kwa sababu uchaguzi iko nyuma yetu, mimi nataka watu wa Emurua Dikirr waungane, wawe kitu kimoja, washirikiane, ndio mambo ya maendeleo iweze kutembea kwa haraka. Nyinyi mnanielewa? Mimi nawauliza viongozi wetu wote hapa, kila kiongozi, usiwe kiongozi ya kugawanya wananchi. Wakati tunajenga soko Kenya hii, hii Narok County, tunajenga kwa sasa soko 17 in Narok County. Tumetoa pesa ya serikali bilioni 2 kufanya hiyo kazi, na mimi nataka hiyo soko zote zijengwe zikamilike kabla ya mwisho wa mwaka huu. Kila mfanyabiashara anafanya kazi katika soko mzuri. Si mimi nilikubaliana na nyinyi nitainua kina mama watoke pale kwa mavumbi, watoke kule kwa mvua, waingie kwa soko hii. Hata hii soko iko ghorofa kule juu, iko bottom up kuliko hii. Si ile bottom up tulisema ndio hii? Wamama watoke kwa vumbi waingie kwa soko yenye iko na stima, iko na maji, iko na choo, iko na ICT hub, iko na cold room, iko na storage. Tuendelee ama tuendelee? Tuendelee ama tuendelee? Mnasema tuendelee namna hiyo? Leo vile vile mimi nimefika hapa tangu jana. Jana nilianzisha mpango mkubwa wa kuunganisha stima kwa watu wa Narok County. Serikali ya Kenya tumetoa 2.8 billion kuunganisha manyumba ya wananchi wa hapa Narok 15,000 mpya tuwaunganishie kwa stima. Nyinyi watu wa Emurua Dikirr mjipange, kwa sababu tutasambaza hiyo stima. Hawa wabunge wenu, hawa viongozi wenu watatuambia ni kijiji gani ambayo haijapata stima, ni kona gani ambayo haijafanya stima, ndio tuhakikisha kwamba Kenya hii inasonga mbele. Mambo ya vita imetosha. Mambo ya vijana hapa kupiganishwa imetosha. Mambo ya wananchi kugawanywa imetosha. Mimi nataka niulize viongozi wa hapa waungane, washirikiane, waunganishe hawa watu wote. Mimi nataka watu wa Emurua Dikirr, mashindano isiwe ni ya kupigana, mashindano ni ya masomo, mashindano ni ya kufanya biashara na maendeleo, ndio hii dunia iweze kusonga mbele, tuondoe umaskini, tujenge utajiri, hii Emurua Dikirr na Narok isonge mbele na Kenya iweze kusonga mbele. Mimi nasema asante sana kwa nyinyi kunikaribisha hapa. Mnasema tuendelee na hii maendeleo? Hiyo barabara kubwa nijenge, soko nijenge, stima tuunganishe. Mnasema hii barabara tujenge? Wangapi wanasema tuendelee na maendeleo? Kwa hivyo Nyinyi watu wa Emurua Dikirr mnasemaje? Ati Emurua Dikirr mnasemaje? Ati Emurua Dikirr mnasemaje? Kole ne? Kole ne? Ati nini? Ati ngapi? Hebu nione watu ya tutam, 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 tutam. Sawa sawa? Tuendelee namna hiyo. Barabara ya kutoka hapa Mogondo, si namna hiyo? Kwenda mpaka ifike Soit kule ng'ambo, kilomita 18. Nimekuja kuianzisha na ndani ya mwaka moja hii barabara itakuwa imekamilika, tutakuwa tumeweka lami. Hawa kase? Tumeelewana? Na nimefanya hivyo kwa sababu tulisema wakati tunapanga mambo ya maendeleo, tunataka tupange mambo ya maendeleo kwa usawa. Kila sehemu ya Kenya ipate nafasi yake ya maendeleo katika taifa letu. Na ndio sababu hiyo mimi nimefika hapa, na vile vile sio hii barabara peke yake tumeanza kujenga. Jana nilianzisha barabara ya Neng'etia kwenda Nakuru. Nikaanzisha barabara ya kutoka Lolunga kwenda Wasonyiro. Leo ndio hii Mogondo kwenda Soit. Na mimi nataka niwaeleze, bado sasa kuna barabara kubwa ambayo mimi nimewapangia. Nyinyi mnanielewa? Si mmesikia kuna barabara kubwa inatoka Nairobi, ile Mau Summit inakuja kutoka Rironi. Sasa ikifika pale Salgaa, nimesema hiyo barabara ipige kona hapo, ikuje Mbomos, ikuje Cheborge, ikuje hapa Siongiroi, iteremuke ikuje mpaka hapa Emurua Dikirr, ipande ng'ambo, iende Enoosaen mpaka iungane na Migori. Nyinyi mnanielewa? Na hiyo ni barabara kubwa ambayo itaunganisha watu wa Emurua Dikirr na Kenya ile ingine yote. Nyinyi mko tayari? Na mwezi wa 10, mapenzi ya Mungu, ama mwezi wa 11 nakuja kuanzisha hiyo barabara.